Bana Mwijaku ameendelea kuzungumza vitu mbalimbali, na moja kati ya vitu ambavyo amevizungumzia kwenye press ambayo ameifanya siku ya jana ni kuhusiana na yeye kuweza kutoka kwenye ndoa, na alizungumza kwa hisia kali na kusema kwamba hawezi kupata mwanamke ambaye atakuwa ni bora zaidi ya yule ambaye wameachana naye, kwa sababu ni mmoja kati ya wanawake ambao walimshika mkono kipindi ambacho akiwa hana kitu na hana mbele wala nyuma, alipokuja katika jiji la Dar es Salaam, na yule mwanamke akamshikilia, akampa mipango, lakini akampa njia, bwana tunafanya hivi na tunafanya hivi, kwa hiyo wewe usijali wala nini, akampa moyo na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo kwa hicho ni msifu sana Mwijaku kwa sababu ni wanaume wachache sana ambao wenye uwezo wa kuwasifia ma ex zao baada ya kuachana. Yaani baada ya kuachana wengi wetu imekuwa ni kitu cha vita, ugomvi na nini, lakini always Mwijaku ame stand kwenye mambo positive ambayo amefanya yule mwanamke na amempambania sana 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 sana. Kwa hiyo alikuwa anazungumzia tu jinsi ya mgawanyo wa mali, kwa sababu kama mnavyojua watu wakiachana ni lazima mali zigawanywe kama sheria zetu za bongo zinavyozungumza. Kwa hiyo anasema kwamba ile gorofa ambalo amedai kwamba ni la bilioni 1.5 ni la mtoto wao ambaye ni Marichui, anafahamika kwa jina la Marichui, lakini kwa sababu hajafikisha miaka 18, kwa hiyo Marichui atakuwa bado hawezi kukabidhiwa kabisa lile gorofa. Kwa hiyo litakuwa chini yao wazazi wake wawili, lakini mpaka atakapofikisha miaka 18 ataruhusiwa kufanya chochote kwenye gorofa lile na atakabidhiwa dokumenti zake zote, kama atataka kuliuza atafanya nini na vitu vingine. Lakini amezungumzia magari yake ambayo amenunua kila moja. Kuna magari mengine kama Mazda ameligawa ukweni, lakini magari mengine kama sijui Mercedes Benz amejizawadia, lakini Verifier na nini yote ameweza kuchambua namna gani ambavyo yanakwenda. Lakini swali ni kwamba je, Mwijaku yuko serious na hicho anachokizungumza au anatuchezea akili? Kwa sababu amekuwa ni mtu wa masiara sana kwenye vitu ambavyo vinahitaji mijadala ya kueleweka, kwa sababu yule kama unavyomjua ni mtu ambaye ni influencer, yani naweza nikamuingiza pia kwenye kundi la uchekeshaji, yani kundi la watu wenye mapuuza. Kwa hiyo sidhani kama Mwijaku amemaanisha kile ambacho anakizungumza, ingawa yule mkewe naye ameweza kuthibitisha kwenye ukurasa wake wa Instagram kwamba anadai ameachana naye na hataki tena kurudiana naye. Kwa hiyo wewe sidhani, sijui kama una maoni yoyote kuhusiana na hili la Mwijaku pamoja na ndoa yake. Hii ni NTV, usiache kusubscribe. Bye bye.